Na ukimwona mtu apenda sana kujadiliana, Sayyidina Umar alikuwa hataki kabisa. Ule Subegh Atamimi alikizunguka akiambia watu, hii mbona amesema hivi? Mbona hapa kumelezwa hapa? Mbona kumelezwa kwa fadhaka Allahu libasa, dhauqi na libasi ziko wapi? Mbona kumelezwa dhariyati dharwa, falhamilatu wiqra, nini maana haya? Sayyidina Umar kamba angalia, kuwa na adabu yako, usichezee Qur'ani kwa babaisha watu katika Qur'ani. Akalazimishwa apige mboko na anyolewe wenyewe, na hakuna ruhusa mtu kusema naye ndani ya mji, kwa sababu kazi yake likichezea Qur'ani. Fadhaka Allahu libasa, dhauqi na libasi ziko wapi? Sayyidina Umar akamtia adabu, kisha akampiga na mboko za kichwa hasa mpaka yule kaba, basi bongo langu limetulia, niache, sitaki tena mjadala. Na wale wengine hata akapiga mboko za kichwa bongo lao lirutubike kidogo. Masala umelikubali, fanya kwa dalili zako. Huku ilikubali we acha, mwache aliyokubali afanye basi. Safari moja kuna mmoja darasani anauliza, hizi nyuradi baada ya swala za faa? Kamba lakini ziko kitabu gani? Kamba kwa nini kitabu gani wewe? Kwanza niambie kitabu ulionazo wewe. Kisha sasa nikwambia ziko kitabu gani? Kitabu hujakiona wewe. Naambia kwa hisani yako kitabu ulionacho nikueleze. Mimi sina kitabu lakini nimemshikia shekhe. Kamba ndio taabu kubwa, umemsikia shekhe ukawa umekuwa mkali. Kaone ndani ya kitabu kumekatazwa hili jambo. Ule mwingine akaniambia, lakini bwana mashekhe wengine hupinga. Kamba alhamdulillah umenipunguzia mjadala. Mashehe wengine, wasoko wengine bwana mashekhe ngazi, kuna mashehe wengine na wasoko wengine hukubali, wengine hupinga, kwa sababu hasi masala ya fujo. Kitu hutaki usifanye, hatukwambii fanya, lakini atakaa usimzuilie kwa ajili ya kufuate wewe. Na hayo ndio maneno wanena ulama wote. Shida kubwa ni kwa wewe jambo hulitaki na watu wote walikatae, na kisha wote makosani wale wakushindao kwa ilmu. Wewe umesomeshwa na mpaka leo waitakidi huyafikia walimu wako. Kwa nini kwa umeona haki wale hawakuona? Kwanza kuwa na elimu bwana, upambane na elimu na usipambane na watu awami misikitini na wabarazani, mwendee ule akushindao. Bwana, mimi jambo sijalikubali, kwa sani yako nieleza mpaka nilikubali. Sasa kukuta watu barazani huuza mboga, tomato, hata utakotolea hadithi za kufaa tarawehe za jamani, umekuwa ni mwandazibu wewe. Wala huda wala hana uongofu, hana mategemewa, wala kitabu munir, wala kitabu chenye kumpa mwangaza. Tena mtu kama ule hujiona sana. Thani aiti utamwona amepondoka, amevaa na majuba na vilemba, shekhe mkubwa, na kumwita jina lake ukasirika. Vizuri ukamwita Ali tu Bakari, Allahu Akbar, wewe una heshima kabisa. Sheikh Bakari bwana, Sheikh Ali, Sheikh Umar. Lakini humuita Mtume Muhammad tu. Yeye hafai kuitwa Ali tu wala Bakari. Licha yeye hata mfalme wake leo kasema Fahdi tu Abdallah, mpata madhambi. Jalalatul Malik. Mpaka na jalala jalla jalaluhu. Jamani, sio namna hiyo bwana. Maana umuita tena wakati mwingine ukosa adabu hasa, ukasirika, ukitomwita kwa kumuita kwa jina lake ukasirika. Na pengine akija mlangoni hukwambia mwenyewe, nani? Mimi Sheikh Ali. Sheikh Ali ule mjinga wanazihi zaidi kuliko mwanachuoni. Kaida tu mwanachuoni pengine hata utamdharau wewe. Hata tasma'u bil ma'idi khairu min an tara. Kumsikia ni bora kuliko kumuona. Kumbe ni huyu bwana. Utamdharau kabisa, kumbe una ilmu. Lakini utamwona mtu amevaa majuba, amevaa vilemba, kumbe maskini hamuna chochote, kakwa. Liyudhilla an sabilillah, atakupoteza watu tu yeye. Takuwa na mazihi na atoe hadithi na kufurishe watu, awatie watu peponi atakao, wengine ambie vize malizika, nyinyi mmechelewa mtakosa pepo.